أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما بعد ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. إننا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، مسجد الجمعة، وفي هذه الولاية المباركة إن شاء الله، ولاية بانغاني. كنت أود وأحب أن أعيش معكم مع حديث واحد من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، حديث جاء في الصحيحين من حديث معاذ ibn Jabal. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa usiku huu wa leo ndani ya msikiti mtukufu kama huu, msikiti wa Ijumaa, ndani ya wilaya hii tukufu insha Allah, wilaya hii ya Pangani, tokea tunatoka katika muhadhara wa uwanja wa Uhuru, tayari nilishapanga kuishi na nyinyi na hadithi moja tu miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, ni hadithi iliyotokana na sahaba maarufu kabisa Muadh ibn Jabal. لكنني لما سمعت قارئنا الكريم يقرأ آيات من كتاب ربنا في سورة فصلت، أحببت أن أغير موضوعي من الحديث من كلام المصطفى إلى كلام ربنا جل في علاه.
Allah
Lakini automatical tu nikaona ile hadithi niliyoipangilia tuiweke pembeni kidogo, ni kwa sababu tu baada ya kumsikia qari wetu akitusomea masha Allah Qur'ani kwa sauti iliyo nzuri, ayat, aya na maneno matukufu na maneno mazito ya Mola wetu, ni aya zilizokuja katika suratu Fussilat, sura ya 41, aya nambari 30 hadi 33. Kisha qari wetu akahama akaenda katika suratu Yusuf, akaingia sasa katika bahari ya mama yule Bibi Zulaikha na Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Lakini mimi nataka kuishi na nyinyi na aya za mwanzo alizozisoma katika suratu Fussilat, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu, Hakika wale ambao waliosema Rabbuna Allahu, sisi jamani Mola wetu ni Allah jalla fi ula, Mola wetu ni mmoja, sisi hatumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ndiye anastahili kuabudiwa, ndiye anastahili kutegemewa, ndiye anastahili kuombwa, na ndiye anastahili kunyenyekewa, na ndiye anastahili hata kufagiliwa. Walidhalika jaa fi Jami' at-Tirmidhi, imekuja hadithi katika sahihu Jami' at-Tirmidhi, anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, mja atakapolazwa baada ya kifo chake katika kaburi lake ndani ya mwana wa ndani, katika ugeni wa hali ya juu, miongoni mwa mambo na maswali atakayoulizwa na wale malaika wawili maarufu kwa jina la Munkar na Nakir, ataulizwa man rabbuk, nani mola wako, nani uliyekuwa ukimwabudia? Muumini ambaye tokea duniani alishatangaza wazi kwa kusema rabbuna Allahu, sisi jamani mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mola wetu sio Uzair, wala mola wetu sio Isa alayhi salam, wala mola wetu sio Hubal, wala mola wetu sio Allata wal Uzza wal Manata athalithata al-ukhra. Mola wetu ni mmoja, alwahid alahad alfardu alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allah aliye mmoja, hajazaa, hajazaliwa, ndiye mwenye kukusudiwa na kutegemewa na hana mfano wa kitu chochote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chenye kufanana na yeye, na yeye ni msikivu na mwenye kuona. Walidhalika, baadhi ya watu wanaopinga kwamba duniani hakuna Mungu, la ilaha, wanasema la ilaha wal hayatu madda, hakuna Mungu bwana, na maisha yanajiendesha yenyewe, kila kitu kinakwenda kiautomatical automatical tu. Atakayekufa kachoka sana kula chumvi, ndio maana amekufa. Kwa hiyo mambo yanajiendesha yenyewe. Wako watu wanaamini kitu kama hicho katika ulimwengu huu wa sasa. Sisi ummatu Muhammad hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo cha kutupa hidaya yake tukamtambua yeye, na hatuangushi paji la uso wetu au nyuso zetu isipokuwa kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kila mara katika ibada zetu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakutaka msaada. Wako watu wanakataa kwamba duniani hakuna Mungu, lakini Allah ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Al-Anbiya anasema law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, laiti duniani kungelikuwepo na waungu wengi pamoja na Allah, basi ulimwengu ungeliharibika. Mungu wa Pangani angesema ni wapangani tu watakula papa zile kubwa, ukubwa wake sawa na nguzo. Watanga mjini hapana, hamna kula leo. Na yule Watanga mjini anasema hata mimi ni watu wangu. Wa Dar es Salaam atasema hii ndio jiji na hapa ndo kuna watu wengi zaidi, patakuwepo na mvutano mkubwa kabisa. Allah anapinga kwamba hakuna Mola isipokuwa yeye peke yake. Mmoja katika maimamu wa Kiislamu, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, mmoja katika walimu wake kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni, Imamu Ahmad ibn Hanbal walimu waliomsomesha fani ya hadithi, kwa sababu alikuwa ni muhaddith na mtu wa hadithi, amebobea mno katika ilmu alhadithi na katika ilmu mbalimbali. Amechukua ilmu alhadithi kwa zaidi ya wanawachuoni 140 na kadhaa. Lakini fani ya fiqhi inasemekana amesoma kwa shekhe wake mmoja na mwalimu wake mmoja, naye si mwingine Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ni mwalimu wake. Kwa sababu ni mwanawachuoni wa Kiislamu katika zama zake alifuatwa na al-Almaniyun wanaopinga kwamba duniani hakuna Mungu. Wakamwambia anta Ahmad ibn Hanbal? Akasema ajal, naam. Wewe ndio Ahmad ibn Hanbal? Akasema ndio. Wakamwambia wewe na dini yako na kila kitu chako nyinyi mnaamini kuna Mungu? Akasema naam. Je, mmemuona? Akasema hapana. Kaifa ta'buduna ma la tarawna, vipi nyinyi mnashangaza Waislamu, mnamwabudu mtu au kitu msichokiona? Vipi mnamwabudia Mungu msiyemuona? Lakini wanawachuoni wanasema alba'ratu tadullu ala alba'iri. Ukiona umepita sehemu, ukiona kinyesi cha ngamia, utajua tu wazi kwamba kwa kuwa kuna kinyesi hapa cha ngamia, atakuwepo nani? Ngamia. Ndipo wanawachuoni wakasema, wewe, mimi, bahari hapa upande wa kushotoni kwangu na kuliani kwangu kuna mtu hapa Pangani, angalieni maajabu. Alafu marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Kuwepo kwa bahari hizi mbili zinachanganyika, lakini ukichota kila upande utakuta upande wa huku ni wa chumvi kama kawaida na wa huku ni maji matamu kama kawaida. Kuwepo kwako wewe na mimi, mimea, majabali, ardhi, miti, jua, mwezi, nyota, usiku mchana, ni dalili tosha kabisa kwamba kuna Mungu, kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Akaulizwa Sayyiduna Abu Bakar Siddiq siku moja, kaifa arafta rabbaka, wewe unasema unamjua Mungu Abu Bakar, vipi umemjua Mola wako? Akasema araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftu rabbi, nimemjua Mola wangu kupitia kwake yeye Mola wangu, na laiti asingelikuwa Mola wangu nisingemjua Mola wangu. Kaifa arafta, umemjuaje? Akasema jamani, hamuoni basi jua, mwezi, kila kitu. Walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim washamsu lashamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu wa tukufu. Ahmad ibn Hanbal kafuatwa na watu 15 wapingaji katika dunia hii kwamba hakuna Mungu. Akaambia, ya Imam, tupe ushahidi wa kiakili, kwa sababu katika vitabu vya wanawachuoni dalili ziko aina mbili, dalilu naqli wa dalilu aqli. Dalili ya kunukuu katika Qur'ani, katika hadithi, katika vitabu vya ilmu vya wanawachuoni, na kuna dalili ya akili, kwa sababu akili nayo ina nafasi yake baada ya dalilu naqli. Hatutaki aya wala hadithi. Ukitupa aya, huyo mwenye aya zake sisi tunamtilia shaka, hayupo, hamna Mungu. Ukisema mtume kasema, tutakuuliza huyo mtume katumwa nani na Mungu? Mungu mwenyewe hatumkubali, hatuwezi kubaliana na mtume huyo aliyotumwa na yeye. Tunataka utupe dalili za kiakili kwamba kama kuna Mungu. Al-Imamu al-Azim, kwa sababu alikuwa ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari kubwa isiyokuwa na mwisho wala kikomo kwa ilmu. Akasema jamani, nendeni nipeni siku tatu, kwa sababu nina stress kichwani, nina madhiki na matafash, yani sasa hivi hata ninachokisema sikijui, siku tatu nzima. Sasa hebu tushauri, sisi ni mabingwa, una stress za aina gani? Akasema nina meli, mimi ni mfanyabiashara, meli yangu imepakia matunda kuanzia chini mpaka juu, Sasa kabla ya wale wanaosimamia meli, wale mabaharia sijui nahodha, kabla ya kupanda meli bana, injini kajiwasha yenyewe, moto imeondoka yenyewe ikaongoza kuja baharini. Sasa nina wasiwasi mali zote hizi zikipotea njia ikaenda Uchina, India, nimekula hasara. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi tutajua tu mbivu na mbichi kwamba nimepata mali zangu sikupata, inakuja yenyewe. Wakamwambia anta imamu ahli sunna wal jamaa Ahmad ibn Hanbal alladhi ya'tamiduhu almuslimun, Waislamu wanamtegemea imamu mkubwa katika zama zake. Yani unatuambia una meli, kabla dereva kupanda imeondoka yenyewe, na nina wasiwasi inaweza isinifikie. Kwa hiyo hapa nilipo mimi siwezi kufundisha darasa ya aina yote kwa sababu nishakuwa na stress zangu na matafashi yangu. Hivi kweli ayuqal, inaingia kilini maaqul, inawezekana meli ikaenda yenyewe hivi hivi? Ahmad ibn Hanbal, tayari tushapata kwamba wewe huwezi kutujibu kwa sababu habari unayotueleza meli inakuja yenyewe, hii haingia akilini. Akacheka Imamu al-Azim akasema, ikiwa mnakataa meli haiwezi kuja yenyewe, lazima itakuwa inaendeshwa. Vipi dunia hii na ukubwa wake wote ujiendeshe yenyewe bila kuendeshwa? Islamu, mnaona watu walipokwenda shule. Hii inanikumbusha moja katika wanawazuoni maadui wa Kiislamu wana challenge sana Uislamu. Wanasema bana, nyinyi mnasema Mtume Muhammad yeye ndo kiumbe bora, ndio bosi wa mitume na manabii, ndivyo sisi tunavyoamini. Isra na Mi'raj wamekwenda kumpokea Baitul Maqdis Palestine, kawasalisha jamani. Hawakuwahi kuswalishwa pamoja jamaa, mitume na manabii hawakuwahi kukusanywa sala moja kaswali pamoja. Labda utakuta Ibrahim na Ismail walikuwa pamoja kwa sababu ni mwanae na Ishaqa, labda Lut alikuwa zama zake, Musa na Harun, lakini wakusanywa vigogo. Alafu anaambia Muhammad, taqaddam anta imamuhum, tangulie wewe ndo imamu wao wasalishe. Alafu anamaliza kuswalisha, wanatangulizwa mbinguni, wanapangiliwa. Adam mbingu ya kwanza, sijui mwingine mbingu ya ngapi, alafu anampokea tena rais wao, rais wa manabii na mitume. Sema ikiwa Mtume Muhammad kapata bahati hii na anapendwa kiasi hicho, na ndio kiumbe wa kwanza kufufuliwa, ndiye mtume atakayeongoza kwa wafuasi, wafuasi wake watakuwa ni nusu ya watu wa peponi. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb.
Amin, amin.
Sasa mjukuu wake Hussein si aliuawa? Naam, aliuawa kama Hasan alivyouawa kwa sumu, na Hussein aliuawa na makhawarij kutoka Iraq kwa kifo kibaya, walimkatakata vibaya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu huyo Mola wenu alikuwa wapi wakati kijukuu au mjukuu wa mtume wake wakati anauawa kifo kama kile cha kiunyama kabisa? Tena mtume alikuwa akiwapenda wajukuu zake hawa tena vibaya mno. Wewe unarusha ngumi unapigana na mtu. Sio zama za ngumi, zama za kusoma na kuelimisha watu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Angalia dini hii, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri, na unapofanya mjadala na wao fanya nao mjadala kwa njia iliyo nzuri. Katika Suratul Ankabut kafafanua kabisa, kasema na wala msiwajadili watu waliopewa vitabu, msijadiliane na wao isipokuwa kwa uslub na mfumo uliokuwa mzuri. Mwana wa chuoni yule akasema hivi, kati ya mjukuu na mtoto nani zaidi? Nani anakuhusu sana? Nani wa karibu zaidi? Mtoto wa Islamu, eh? Kwa sababu mjukuu mwenyewe sikazaliwa na mtoto. Anasema mnajua majibu mengine unaweza kusema mbona sasa anakufuru, lakini nilikuwa ni majibu kwa sababu vita ni khadaa, si ndio jamani, eh? Akasema unajua Mola alikuwa yupo katika maombolezo kwa wakati huo. Ala Allah Al-Hayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Makuomboleza, waliyadhu billah wa na'udhu billah wa hasha lillah. Lakini kwa sababu yuko vitani anabishana na mtu, akasema alikuwa akiomboleza kifo cha mwanae kipenzi chake, kapigwa msumari mguu wa mkono wa kulia, Mkono wa kushoto, miguuni, kafa msalabani, kashindwa kumwokoa. Sasa wakati mjukuu wa mtume wake anauawa, yeye bado anaomboleza kifo cha mtoto wake. Mmeelewa Waislamu? Nyinyi mnazungumzia kumtetea mjukuu wa mtume, mjukuu tena mtoto sio mtoto wa mtoto, mwanae mnayemsema ndio mwanae. Maana Waislamu hatuamini kama Allah amezaa, si ndio? Lakini ndio vitani sasa, ndio alharbu khud'a. Mtu mwingine anataka majibu kama haya kiakili, hasa watu wa falsafa. Yani maana yake wewe unaulizia mjukuu wa mtume wake wakati anauawa, mbona hakumsaidia? Mkono kazikwa peke yake, mguu peke yake, kichwa peke yake, Sayyiduna Hussein alayhi salatu wassalam. Sasa ilikuwaje? Akasema nyie mnadai Yesu ni mtoto wake, sasa ilikuwaje ikashindwa kumwokoa mwanae anapigwa wakati ni mtoto wake? Mnasema nyie tena mwanae pekee aliyemteua. Mmeelewa Waislamu eh? Ndugu zangu Waislamu, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale waliosema Allah ndio Mola wetu wakatangaza wazi, kisha wakawa na istiqama katika hilo, kisha wakawa na msimamo katika hilo, wakawa hawayumbi kwamba leo wanamuomba yeye, wakiona anawapa mitihani katika kuwaitika kwa haraka, wanakimbilia kumwomba mwingine. Almu'min thabitun kaljabal, muumini anatakiwa kuwa thabiti kama jabali, lianna aljabala la tahuzzuhu arrihu, kwa sababu jabali siku zote haitikiswi hata kidogo na upepo. Wala yajuzu lilmuslimi an yakuna kalalam, Muislam hatakiwi kuwa kama bendera, idha rihu malat mala haithu tamilu, kwamba upepo ukija upepo basi bendera hufata upepo. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qul amantu billahi thumma istaqim, sema ya kwamba nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na msimamo juu ya neno hilo. Kama kumwomba umwombe yeye, kama kumwabudu mwabudu yeye, kama kulalamika mlalamikie yeye. Katika Sura Az-Zumar anasema alaysa Allahu bikafin abda, hivi Allah hamtoshi mja wake mpaka mja anafunga safari sasa kumwomba kiumbe mwenzake. Katika Suratu An-Naml anasema amman yujibu al-muttarra idha daa wa yakshifu as-su, ni nani wa kumuitika yule mwenye kuelemewa, mwenye dhiki na matatizo, hamna gham, pale anapozidiwa, nani wa kumuitika na kumtatulia matatizo yake kama sio yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Akawa na msimamo. Sasa msimamo, masahaba walikuwa na msimamo. Sisi ndani ya Qur'ani tumeambiwa ikiwa imani yetu itafanana na ya masahaba, ikiwa sisi tutawafuata masahaba, ikiwa sisi tutawaiga masahaba, ikiwa sisi tutajifananisha na masahaba, tutakuwa wakati huo tumeongoka. Katika sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi, sambamba kabisa na imani zenu nyinyi masahaba, wakati huo watakuwa wameongoka. Ni mimi na wewe tuliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia msimamo wa kuendelea kumnyenyekea Allah na kumwabudu peke yake na kufata dini yake ya haki. Angalia Bilal ibn Rabah kama historia ilivyoonyesha namna alivyokuwa akiteswa na Ubay ibn Khalaf ndani ya uwanja jangwani, katika majangwa ya Makka. Ikiwa sisi tuko Pangani toka tumekuja tunahisi mji wenu una joto, hata Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama. Kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam jamani ni dalili za kiyama. Tunasema dah, watu wa Pangani jamani, kwa joto Dar es Salaam mmewazidi, lakini tukagundua mji ni mdogo, kulia si bahari, kushoto mto.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu jamani awe pamoja na nyinyi na awafanyie wepesi kila dhiki ambayo inawakuta katika ardhi yenu hiyo. Sasa fikiria jangwa la Makka namna ilivyokuwa ina joto. Anavuliwa shati, analazwa chini ni changarawe na kokoto za moto, juu anawekewa jiwe kubwa, anaambiwa ukfur bi Muhammad wa bi ilahi Muhammad, mkufuru Muhammad na Mungu wa Muhammad. Lakini anasema ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Mpaka Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu alipokuja kumnunua na akamwacha huru. Walidhalika Sayyiduna Umar kila akimwona Bilal anasema Bilalun sayyiduna wa a'taqahu sayyiduna. Bilal ni bwana wetu sisi na ameachwa huru na bwana wetu sisi, bimaana ya nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Yatosha Bilali kupata fahari kwamba yeye kuteuliwa kuwa ni mwadhini wa kwanza katika waadhini zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj akawa anasikia kelele ya viatu vya Bilal, anasema ni nani ambaye tuko naye ndani ya pepo? Maana miongoni mwa ofa alizopewa mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia wapi? Peponi. Aliona pepo na neema zake. Fattala'tu ila aljannati faraitu akthara ahliha alfuqara, niliingizwa peponi nikaona watu wake wengi wa watu wake ni mafakiri. Nikaenda motoni, moto unaambiwa bwana, kama ulivyoambiwa kwa Ibrahim, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa salama na baridi juu ya Ibrahim. Sasa aliyekwenda ni mbora zaidi ya Ibrahim, moto ule utamunguza? Hawezi kumunguza. Nikakuta watu wake wengi ni wanawake motoni. Sasa ndugu zangu, anasema ni nani ambaye tuko naye peponi lakini hatumuoni? Ni malaika huyo Jibril. Anasema hapana, huyu ni mmoja tu katika wafuasi wako, tena mwanafunzi wako mwenyewe umempika mwenyewe. Huyu bwana daima anatembea katika viwanja vya Maka, katika mitaa ya Maka, lakini kelele ya viatu vyake vinasikika mbinguni. Nani huyo ewe Jibril? Man huwa ya akhi ya Jibrilu? Akamwambia innahu Bilal ibn Rabah muadhinuk, ni Bilal ibn Rabah muadhini wako. Aliporudi Mtume alimuuliza, nini siri ya mafanikio yako? Nimesikia viatu vyako, wewe unatembea huku kelele ya viatu peponi, kama uko peponi vile. Akasema sina amali yoyote naitegemea isipokuwa labda mimi na tabia, kila nikiharibikiwa, kwanza nakaa na udhu muda wote, nikiharibikiwa na udhu kama mwanadamu mdhaifu, basi lazima ni renew tena udhu, alafu nitasali rakaa nitakazojaliwa baada ya kuchukua udhu, ama rakaa mbili nne, zile sala sunna ya udhu. Sisi leo kuchunga tu udhu wa baina magharibi na isha ni kazi jamani, sawa eh? Wakati maimam kina Shafi'i kina nani anakwambia miaka 20 30 mtu udhu wake wa al-isha anauswalia alfajiri. Unajiuliza kwamba ni hao walikuwa ni malaika walali? Kwa sababu kishalala udhu tena hamna jamani, si ndio eh? Haina maana hiyo. Walikuwa kama sisi wanalala, walikuwa kama sisi wanakwenda haja, udhu ilikuwa ikiwaharibikia kama mimi na wewe, lakini kila udhu ukiharibika wana renew, yujaddiduna alwudhu. Ndugu zangu Waislamu, angalia Bilal zawadi alizopewa baada ya yeye kushinda katika vita vile na akawa ana msimamo. Nikupe mfano wa sahaba mwingine ambaye alikuwa na istiqama katika imani yake, katika kumtangaza Mola wake, na hakuwa tayari kuficha imani yake, kwa sababu wanawachuoni walikuwa wakimzungumzia mfuasi wa Nabiyullahi Musa na mfuasi wa Nabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nani aliye bora? Waqala rajulun min ahli almadinati yaktumu imana ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kama ilivyokuja katika suratu Ghafir. Miongoni mwa wafuasi wa Musa, mtu katika watu wenye imani kamkubali Nabii Musa, lakini yaktumu imanahu, alikuwa akificha imani yake. Anasema jamani, mnamuua mtu kwa kusema mimi Mola wangu ni Allah, kosa lake nini huyu? Lakini Qur'ani ikaeleza Watu wake alikuwa anawajengea mazingira, yeye yuko pamoja na wao, kana kwamba anawaambia jamani, mbona mnapoteza muda? Sikasema Mungu wake ndio Allah, mwacheni na Allah wake. Kumbe yeye anatumia hikma ili nabii wa Allah asipate matatizo. Wakasema wanawachuoni, yule sahaba wa Mtume Muhammad ndio bora zaidi kuliko sahaba wa Musa, kwa sababu ni Abu Bakar ambaye alitangaza imani yake wazi wazi. Akatajwa ndani ya Qur'ani katika sehemu chungu mzima, katika suratul Laili, alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ni fi'lu almustaqbal, kwamba na yeye atakuja kuridhia vile Allah atakavyomlipa siku ya Kiyama. Katika sura Zumar akatajwa kwa nickname yake, kwa kunya yake ya As-Siddiq, walladhi jaa bis-sidqi wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama wa saddaqa bihi, alladhi saddaqahu huwa as-Siddiq, walidhalika summiya bis-Siddiq likathrati ma kana yusaddiqu nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yule aliyekuja na ukweli na yule aliyekuwa akimsadikisha, ulaika humul muttaqun, ulaika ni jamu, hao ndio wacha Mungu. Wakasema wafasiri wa Qur'ani akina Ibn Jarir at-Tabari, akina Ibn Kathir na wengineo kwamba anayekusudiwa hapa aliyekuja na ukweli ni Mtume Muhammad, na aliyekuwa akimsadikisha ni nani jamani? Ni Abu Bakar as-Siddiq. Jina lake kamili alikuwa akiitwa Abdullah ibn Abi Quhafa, kaitwa as-Siddiq kwa sababu alikuwa akimsadikisha Mtume kila anachokisema. Katika suratu An-Nur akatajwa, katika suratu At-Tauba sura ya 9 ya 40 Qur'an nasema thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah akateremsha utulivu wake juu yake. Alayhi, kote huku Allah alikuwa akitumia ishara ya muthanna, idh huma, walmuthanna yurfa'u bil alif wa yunsabu wa yujarru bil ya. Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu, hakusema alayhima, hakusema, ameteremsha utulivu wake juu yao wao wawili, kasema alaihi, juu ya huyo mmoja. Wadhamiru yaudu ila man? Ila Siddiq radhiyallahu anhu. Allah akateremsha utulivu kumtuliza Abu Bakar kwa sababu walikuwa wakimhofia mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasije wakamuona wale makafiri wa Kiquraish akiwa ndani ya gharu ath-Thawr. Ndugu zangu Waislamu, angalia sahaba mwingine, namna masahaba walivyokuwa na imani na istiqama katika imani zao. Hadha huwa Abdullah ibn Quhafa as-Sahmi, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab palitokea vita baina ya Waislamu na Warumi. Kiongozi wa Warumi alitangaza, yeyote mtakayemteka katika Waislamu asiuawe, nataka kuona mateka wao. Hawa watu wana wafuasi wa aina gani? Namna walivyokuwa ni watu wa ajabu, hawarudi nyuma katika imani zao. Miongoni mwa waliokamatwa akawa asiran, akaingia katika mikono ya bwana yule mfalme wao alikuwa Abdullah ibn Quhafa as-Sahami. Alipoitwa na mfalme yule akamwambia, kwanza alimtazama muda mrefu akidhani kwamba atakuwa amevaa nguo za maana, nguo hariri, labda suti ya nguvu, labda nguo ya aina gani. Kamkuta kavaa nguo za kidhalili, lakini masha Allah, imani inaonyesha. Qur'an inasema taarifuhum bisimahum, Qur'an inasema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wana alama mbalimbali na ishara mbalimbali za kicha Mungu katika nyuso zao. Akamwambia, njoo, sauridhu alayka amran law qabiltahu khallaitu sabilaka, nataka nikuambie jambo, ukilikubali nitakuacha huru.
Akasema wama huwa? Kumbuka unazungumza na mfalme tena Warumi, amezungukwa na maaskari na majeshi. Anasema jambo gani tena unataka kuniambia ambalo nikitekeleza utaniacha huru? Akasema uriduka an tatanassar, nakutaka uwe mnasara. Akacheka Abdullah ibn Hudhafa as-Sahmi akasema inna alladhi tad'unani ilayhi, hakika hichi ambacho unachoniitia, innal mauta la ahabbu ilayya alfa marra mimma tad'unani ilayhi. Nasema hivi, umauti kwangu mimi ni bora mara 1000 kuliko hichi unachoniitia. Akaona jeuri ya Muhammad, kawalea sana kwa jeuri hawa, ndio itikadi zao. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawalea masahaba zake katika tabia iliyo njema. Walidhalika mwanawachuoni mmoja anamsifu Mtume anasema inna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam rabba fakana ni'mal murabbi, hakika Mtume Muhammad amelea akawa mlezi bora, na akamsifu akasema ya Rasulullah, in kana lil akhlaqi fi hadhihi ad-dunya ruknun qa'imun fa anta albani. Ikiwa katika dunia hii kuna tabia, nguzo zilizo imara za tabia njema, basi mjenzi wa nguzo hizo za tabia njema si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mwanawachuoni mmoja akamsifu akasema Muhammad huwa al-insanu al-kamil, Mtume Muhammad ndio mwanadamu aliyekamilika kuliko wanadamu wote katika sekta zote. Akaja mmoja akasema, wakati anamsifu katika kukamilika kwake katika sekta zote, akasema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, na mzuri kuliko wewe jicho langu halijapata kumwona, mwema kuliko wewe wanawake hawajapata kumzaa, umeumbwa hali ya kuwa umeepukana na kasoro zote, kana kwamba umeumbwa kama ulivyotaka wewe kwa maelekezo yako wewe mwenyewe. Akamwambia basi kama ndivyo, anajaribu kumpa zawadi za kidunia. Akamwambia basi ukikubali ombi langu nitakupa nusu ya ufalme wangu. Jamani, si dunia hiyo? Na sisi tunapenda dunia jamani, tusidanganyane. Kuna mtu asiyependa kuishi? Wana wachuoni wanasema sio wanadamu tu tunaokataa kufa haraka, hata wanyama wanakataa kufa haraka. Na ushahidi katika sura An-Naml, Qur'an nasemaje? Qalat namlatu ya ayyuhan naml ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wakati Nabii Suleiman anakuja na jeshi lake na farasi, ndege wametanda juu anamfunika na jua, alafu majini mabodyguard kulia na kushoto, ufalme wa hali ya juu kapewa na Allah. Sisimizi moja kapiga kelele, ya ayuhan namlu, enyi sisimizi wenzangu, udkhulu masakinakum, haraka kabisa jificheni katika majumba yenu. Kwa nini? La yahtimannakum Sulaimanu wa junudu, asije akawakanyaga Suleiman na jeshi lake, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa hawajui kama wamewaua, kwa sababu nyinyi ni wadogo sana. Wakasema wanawachuoni wa Kiislamu na wafasiri wa Qur'ani, mwana msisimizi alikuwa mwadilifu, hakumtuhumu kwamba Suleiman ni muuaji. Akasema wa hum la yash'urun, Suleimani hawezi kuua kiumbe bila ya hatia, lakini anaweza akawaua kwa sababu nyinyi ni vidogo sana, na yeye yuko kwenye ufalme na farasi wanaweza wakawakanyaga. Kitu gani alichokuwa kiwahofia mpaka anawaambia ndugu zake jificheni msije mkakanyagwa? Kitu gani? Kufa jamani. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya Wal akhiratu khairun wa abqa. Sasa anamshawishi kumpa dunia. Sasa anamwambia ninakupa nusu ya ufalme wangu, lakini naomba unikubalie tu uwe mnasara. Abdullah ibn Hudhafa akasema, law a'taytani jami'a mulkika wa jami'a ma tamlikuhu al-arabu ala an atanassara ma fa'altuhu abada. Anasema wewe mfalme unachekesha sana. Mimi acha kunipa nusu ya ufalme wako, ukinipa ufalme wako wote na ufalme wa wafalme wote wa Kiarabu, ili mradi tu mimi niache dini yangu ya Kiislamu, nimwache Allah kuwa Mola wangu na Muhammad kuwa mtume wangu, siko tayari hata kwa bahati mbaya. Akasema idhan saaktuluka, ikiwa hivyo wewe ni mjauri nitakuua. Akamwambia anta wama turidu, fanya utakalo. Ungeweza wako ungesema tu inshallah bwana, na ungetumia aya za Qur'ani katika sura An-Nahl. Allah anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ukisema iko aya inasema bwana, ikiwa moyo haujakubali umelazimishwa kwa sababu kifo kimekukabili, inabidi vitu vingine uvikubali jamani, kwa sababu moyo wako umetulizana na imani. Allah anajua moyo kwamba haujakubali, umetamka kwa ulimi tu. Tungetafuta falsafa zote za kukwepa tu kufa. Ndugu zangu, sasa angalia, huyu mfalme alikuwa ni khabithi. Kabla yake yeye akasema walete wafuasi wake kama wawili watatu. Ikatengenezwa kumbe jungu la mafuta ya moto, lipo siku nyingi linachemka tu, adhabu maalum kwa ajili ya watu. Akasema mdumbukize wa kwanza mbele yake. Hakuna kitu kibaya kama mwenzako anauawa afu uko nyuma yake, maanake anazidi kukudhoofisha na kukutia hofu ili uweze kukubaliana na matakwa yake. Akaingizwa kwanza, shekhe ameiva kama kuku wa kukanga, sahaba wa Mtume. Akaja wa pili akasema, dauruk, imefika zamu yako. Akafikishwa pale hali ya kuwa amefungwa na haogopi. Alipoona jungu la moto na ndugu zake wote wameungua, akaanza kutoa machozi Abdullah ibn Hudhafa As-Sahmi. Wakasema wale maaskari, ya sayyidi innahu yabki, ewe bwana wetu. Jamaa amesarenda bwana, anaanza kulia. Fa mchezo na mafuta ya moto. Akapata bishara, akasema mleteni, mrudisheni. Tatanasar, uko tayari kuwa mnasara? Akasema wewe unachekesha kweli kweli, unanichelewesha babangu, mimi nishaanza kuona pepo, tekeleza jambo lako nende peponi. Akasema idhan fama alladhi yubkika, sasa wewe unashangaza, sasa kwa nini umeanza kulia, unaogopa nini wewe? Jamani, tazama sahaba, maana yake haogopi, imani imemtawala, ana istiqama kweli kweli. Akasema nilipoona wenzangu wamekufa nimelia kwa uwivu kwamba jamaa tayari washaanza kufika peponi kabla yangu, ndio kilichoniliza babangu, hakuna kingine. Jamani, si unakufa nguvu hapa mtu wewe? Imekuja riwaya anasema nimetamani ningelikuwa na nafsi zaidi ya 1000 alafu ukaniua mara 1000, lakini nasikitika na nafsi moja unaniua mara moja na utaishia hapo mchezo wako. Riwaya zimekuja katika mtindo kama huo. Lakini yule bwana subhanallah, ahadi yake haikufika. Abdullah ibn Hudhafa yule mfalme akamwambia, sasa ninakusamehe, lakini kwa sharti moja, ukikataa sharti hili bwana mimi nakuua. Akasema wama huwa, sharti gani tena? Antuqabbila ra'si, nataka ubusu kichwa changu mimi mfalme. Walikuwa wakimuita Malik al-Muluk, mfalme wa wafalme, wakati Malikul Muluk huwa Allah, mfalme wa wafalme ni Allah jalla fi ula. Abdullah ibn Hudhafa akasema sharti hili na mimi nalitengenezea sharti lingine. Angalia jamani, Abdullah ibn Hudhafa alivyokuwa ngangari. Akasema haya, sharti gani tena unanipa mie? Akasema mimi kubusu kichwa chako tu asina mgogoro, lakini usiniache peke yangu huru na waliokuwa nyuma yangu katika wanafunzi wenzangu, masahaba wenzangu, masahaba wa Mtume Muhammad. Jamani angalia, hasemi kwamba ya Rabbi nafsi, kwamba mpaka nilipofikia hapa nimepambana ni macho peke yangu bwana, kila mtu ajue namna kutoka. Anafikiria wenzake wale. Yule bwana akakubali, sema ukinibusu na naachwa wote. Na bahati nzuri wale mabwana japo walikuwa ni makafiri, lakini walikuwa na ahadi. Abdullah ibn Hudhafa anamsogelea, anahadithia, anasema Wa kuntu aqulu fi nafsi, nilikuwa nikisema katika nafsi yangu, aduwullahi wa rasulihi, adui wa Allah na mtume wake, uqabbilu ra'sahu, leo mimi nabusu kichwa chake, kweli mimi naharibikiwa. Lakini anasema nikifikiria kuokoa umma wa nyuma yangu, nasema potelea mbali bwana, kubusu mimi haukunipunguzi kitu na haukumzidishi kitu huyu bwana. Kweli bwana kainama, Abdullah ibn Hudhafa akambusu. Haya, nimetekeleza. Na yule bwana akasema wacheni huru. Wakachwa huru. Tokea yuko njiani ni mahzun, ana huzuni kwamba sijui hukumu yangu nini, nimebusu kichwa cha adui wa Allah na mtume wake. Alipofika Madina akamwambia Umar ibn Khattab, na huku analia. Sayyiduna Umar ibn Khattab alipiga takbir akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akasema haqqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah ibn Hudhafata wa ana abda'u bidhalika. Sayyidina Umar akasema ameshangilia namna alivyotumia hikma na busara ya kuokoa nafsi ya masahaba zaidi ya 30 ngapi au 40. Anasema imekuwa ni haki juu ya kila Muislam kubusu kichwa cha Abdullah ibn Hudhafa, kwa sababu kubusu kwake kichwa cha adui kumewaokoa Waislamu, na sisi tunatakiwa kubusu kichwa chake. Na mimi Amirul Mu'minin Umar ndio naanza. Akaenda kumbusu kichwa na akawaamrisha masahaba wote wambusu kichwa kwa ile akili na msimamo wake wa kidini. Muda wa Uislamu umekwenda, lakini nimalize na sahaba mwingine alafu insha Allah tuhitimishe. Nafikiri time kidogo imeshafika mashekhe. Istiqama nyingine ya masahaba. Sahaba alikuwa akiitwa Habib Al-Ansari, katika wale wakazi wa Madina. Kijana alikuwa na umri takriban 20 ndio anaingia. Musailima, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Musailima, Mtume akamuita Musailimatul Kadhab. Musailima msema uongo. Alidai utume zama za mtume wa mwisho katika ulimwengu huu, Mtume Muhammad. Siku moja alimwandikia mtume barua ya kipuuzi huyu Musailima. Kaandika bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi ila min Musailima rasulillahi ila Muhammadin rasulillah, kutoka kwa Musailima mtume wa Allah kwenda kwa Muhammad mtume wa Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullah, amma ba'du fa'lam annani qad ushriktu ma'aka fil amri. Nataka tu nikukumbushe mwenzangu, mtume mwenzangu, kwa sababu nakuona unajisahau sana wewe. Mimi nimeshirikishwa na wewe katika utume. Wa inna liya nisfa al-ardi wa laka nisfa al-ardi, na nusu ya ardhi ni ya kwangu na nusu ya ardhi ni ya kwako. Lakini Muhammad, naona wewe unanifatafata sana, unaniingilia mpaka kwenye anga zangu. Walakinna quraishan qaumun ya'tadun, lakini maquraish ndio mulivyo, ni wachokozi nyie. Barua akamfikia mtume, mtume akacheka, na mtume alikuwa ni mfasaha, utia jawami'ul kalim, amepewa balagha kwamba akizungumza neno moja ina maana chungu mzima. Wanawachuoni mpaka leo wanachoka kuandika hadithi zake, wanazitafsiri kwa mujalladat na mujalladat. Sasa basi mtume akasema andikeni bismillahir rahmanir rahim, jibu hilo, min Muhammadin rasulillahi, kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah, ila Musailimata al-kadhab, kwenda kwa Musailima msema uongo. Assalamu ala man ittaba'a al-huda, rehma na amani za Allah ziwe juu ya yule atakayefuata uongofu. Amma ba'du, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u liibadihi man yasha wal aqibatu lilmuttaqin, kwamba ardhi yote kwa taarifa yako ni ya Allah, ndio anazirithi na atamrithisha amtakaye katika waja wake, na mwisho mwema ni kwa ajili ya wacha Mungu. Basi imetosha tu. Ilipomfikia yule bwana, yakadu sadruhu yatafajjar, Kifua chake kilitaka kupasuka kwa hasira na joto ya ghadhab, kwamba kaifa yaktubu li hadha, vipi mimi ananivunjia heshima? Mimi nimempa heshima Muhammad, namuita mtume wa Allah. Yeye anasema kutoka kwa Muhammad mtume wa Allah kwenda kwa Musailima msema uongo, hakubali kama mie mtume mwenzake. Mnaona Makuraishi walipokuwa majauri. Kwa hasira yake barua ile alipewa Habib al-Ansari kwamba mpelekee wewe kijana barobaro. Tena mashaallah alikuwa anataka kuoa na hajajaliwa kuoa. Kufika mabodyguard wa Musailima wanataka kupokea barua kwa mkono wake, akasema la, inma amarani rasulullah an usallimahu ilaika yadan biyadin, barua ya mtume ameniamrisha nikupe kwa mkono wangu, naomba maskari wako akae pembeni nikupe kwa mkono wangu. Angalia jamani, wanaona wakimpa yule sekretari ampelekee wao, wanaona kama wamemuasi bwana mtume. Akampa, akasema mwacheni aniletee. Akadhani kwamba kajibiwa majibu mazuri sana yule bwana. Kuja kuona kaitwa msema uongo, ardhi sio ya kwako, ardhi ni ya Allah, ndio atawarithisha watakao katika waja wake. Akachukia, akasema kwanza huyu akamatwe, wakati mjumbe alikuwa hauawi na hatakiwi kuguswa. Ndugu zangu, amekamatwa na mapingu na minyororo, akasema mwekeni ndani. Baada ya masaa akasema mleteni huyo mfuasi wake. Akaletwa, akamwambia Habib, wewe unaitwa nani? Habibul Ansari. Akasema atashhadu anna Muhammadan rasulullah. Anampa interview, mtihani, ikhtibar, unakubali kama Muhammad ni mtume wa Allah? Sahaba yule kwa kucheka tena kwa furaha ya hali ya juu, kijana mdogo akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwa kinywa kipana kabisa kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Swali la pili ndio interview jamani, mtihani hata wa chuo kikuu umesingiziwa. Anasema atashhadu anni rasulullah, haya na mie unanishuhudia kama ni mtume wa Allah? Jamani, si hatari hiyo? Akaamua kumjibu jibu maana yake la kimataifa, akamwambia inna fi udhunayya samaman mimma taqul au fima taqul. Samani baba, sikio hili kidogo lina matatizo, sikusikia hayo uliyosema. Musailima akadhani kweli hakusikia, ana matatizo ya masikio. Akarudia tena, atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Akasema ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Swali la pili sasa, atashhadu anni rasulullah, unakubali kama mimi ni mtume wa Allah? Inna fi udhunayya samaman fima taqul, masikio baba yana matatizo, sikusikia, rudia tena. Mpaka mara tatu. Kwa Muhammad anasikia vizuri, masikio hayana matatizo, lakini kwake yeye masikio tayari jamani yana matatizo. Akasema ni jeuri, mimi nawajua hawa wana msimamo wa ajabu, wana istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Akasema sasa huyu mkateni haya masikio anadai kwamba ni mabovu. Sikio moja jamani limekatwa kwa mkasi pale pale. Akasema haya sasa unashuhudia Muhammad mtume wa Allah, damu inaweza kumtoka. Sema naam, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na mimi unashuhudia kama ni mtume wa Allah? Sikio moja lina matatizo alisikia. Akasema mkateni tena ya pili. Jamani, akakatwa sikio la pili. Akawa kila kimuuliza akijibu kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, alafu yeye anamwambia masikio sina tena, sikusikii, umeyachukua wewe. Anakatwa. Hatta qata'ahu iraban iraban, amemkata jamani kama nyama steki ya buchani, vipande vipande. Hatta mata radhiyallahu anhu, mpaka amekufa. Dakika za mwisho baada ya shahada anasema maneno mawili ya mwisho, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Alafu anasema neno la pili, inna fi udhunayya samaman mimma taqul, masikio yangu jamani yana matatizo, haya maneno yako siyasikii. Anaimba, imekuwa ni mwimbo mpaka anakata roho. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu Hakika wale waliosema Allah ndio Mola wetu kisha wakawa na msimamo juu ya hilo, angalia matokeo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawateremkia. Mata, wakati gani? Qala ulamau tafsir, wanawachuoni wa tafsiri wakasema wakati wanakata roho katika sakaratul maut. Alla takhafu, watawaambia jamani, msiogopi, usiwe na hofu, wala tahzanu, msiwe na huzuni, wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, pata bishara njema ya pepo ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Waumini ummatu Muhammad waliomkubali Allah akasema ndio Mola wetu, wakamwabudu, wakasema Muhammad ndio mtume wetu, wakamfata, wakamwenzi, wakamtii, wakamfanyia yale yote tuliyoelekezwa. Hakika wakati wa kukata roho malaika wanawateremkia, wanawaambia msiwe na hofu, msiwe na huzuni, tena pateni habari njema ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio vipenzi vyenu katika maisha haya dunia na maisha ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na peponi mtapata kile ambacho nafsi zenu inatamani. Walakum fiha ma tad'un, na kila mtakachokidai mtaletewa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa waumini wenye imani thabiti, wenye imani iliyokamilika, wenye kusema Rabbuna Allahu kisha tukawa tuna msimamo juu ya hilo, wenye kusema Muhammad ndio mtume wetu kisha tukawa tuna msimamo katika hilo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wakati sakaratul maut itakapotufikia na malakul maut atakapotuzuru, basi Allah tuteremshie na sisi wale malaika watuambie alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. As'alu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana min ahli al-janna. Allahumma ij'alna min ahli al-janna. Allahumma arzuqna al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارزقنا الجنة بجوارك وبجوار نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nami nawashukuru sana uongozi wa msikiti, katibu pamoja na imamu pamoja na shekhe wa mkoa wa wilaya kwa kutupa fursa hii adhimu ya kupata na sisi kukaa na Waislamu wenzetu na kukumbushana haya ambayo tumekumbushana, na Allah atukubalie insha Allah. Jazakumullah khair. Asante.
Tumemsikia shekhe jinsi alivyotuwaidhi. Hapana shaka kwamba tumefaidika kwa kufanya yaani ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba wapatikane watu ambao wanaamrisha mema na kukataza maovu, na hiyo imetupa sifa na Mwenyezi Mungu hili ametuamrisha kwalo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awajalie wageni wetu, awape safari ya kheri, waende kwa salama, wafike kwa salama, na ambayo wametuamrisha na kutuelekeza tuweze kuyafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yasin anatuambia ittabi'u ma la yasalukum ajra wa hum muhtadun, tuwafuate wale ambao hawakutuamrisha sisi tuwape malipo yoyote, na hali kwamba tunaona wao ni waongofu katika mambo yao, wametoka majumbani kwao kupita miji na vijiji kuamrisha nini? Mema tu na kukataza maovu, ili tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio kazi yao. Wakati wanakuja watu wakaita watu kwenye magoma, wakawatoza na hela ya kuingilia, alafu wakacheza wenyewe, na wao wanafikiria kwamba wako katika kheri. Inshallah Mwenyezi Mungu sisi atutoe katika hayo na atujalie tupate thawabu hizo inshallah. Ahsantum.
Na nafsi zetu zimefurahi sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Sheikh na pamoja na ndugu zako ambao umekuja nao. Inshallah Mwenyezi Mungu Awalipe kheri na akupe umri tawili na akupe afia njema fi dunia wal akhirah. Hii ni furaha kubwa katika ulimwengu kuona watu kama hawa. Mtu mmoja alikuwa anaswali katika hikaya, alikuwa anakwenda msikitini. Sasa alipofika msikitini, atakaingie, yani ni ibilisi ampoteze yule anaswali pale, lakini kuna mtu pale kalala, akawa kenda agopa, muogopo yule ambaye amelala. Kumbe kusudio lake ni kwamba yule ambaye kalala na ilmu ni mtu mwenye ilmu, hamuogopi yule ambaye aswali pale. Kwa hiyo ni kheri kubwa na tufurahi sana lau kana kwamba sikuziendekeza nafsi Isha haijamalizika. Lakini twafikiria kama katika swala huwezi kuswali swala ikawa ndefu mno, ukasema leo nitaka niswalishe leo Suratul Baqara yote, basi mwisho wake ukauliza, je, leo maswalisha swala amesema ataswali Suratul Baqara Alif Lam Mim, asije baadaye akabadilisha katika kutuswalisha na Suratul Fil. Maana kama kuna Baqara kuna labda surati ya tembo, sasa ikawa wasiwasi huo. Kwa hiyo insha Allah tumestafiki, tumepata faida kubwa, na tuwashukuru sana wageni wetu, na kila mmoja tumuomba ambaye amehudhuria hapa awe ni mwenye kushukuru. Na muhadhara huu kila niposema katika sehemu namna mbalimbali, basi kila mmoja ajitahidi kuhudhuria katika muhadhara huo kupata faida namna hizi. Kwa hiyo tusomeni Qul Huwallahu tatu, tujiombee sisi pamoja, tumuombee mgeni wetu. Mwenyezi Mungu ampe umri tawili, ampe afya nzuri, ampe siha nzuri, na katika safari zake Mwenyezi Mungu amuepushe na kila ajali na kila misukosuko na kila fitna, yeye pamoja na sisi inshallah. Hii ni kazi kubwa.
ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Ahsan.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.